Leo tunaangazia sekta ya kilimo nchini Tanzania, ikizingatiwa kuwa zaidi ya 80% ya Watanzania ni wakulima. Kilimo ndio kinachotoa mustakabali wa maisha ya kila Mtanzania, hasa kutokana na ukweli kuwa licha ya kutuwezesha kupata chakula cha kila siku ambacho ni muhimu kwa afya zetu, lakini pia mazao ya kilimo ndio yanayotumika kama rasilimali za viwandani katika kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo ni muhimu kwa maisha yetu ya kila siku. Miongoni mwa mazao ya kilimo ni pamoja na tumbaku ambayo hutumika kama miongoni mwa mazao makuu ya kimkakati kibiashara hapa nchini Tanzania.
Kwa hiyo kwa ukanda wetu wa Chunya na sisi tunalima tumbaku kama zao la kibiashara, ambapo kwa historia zao la tumbaku limeingia Chunya mwaka 1968. Kipindi hicho ilikuwa sio zao pekee, ilikuwa kuna zao la pamba pia ambalo na lenyewe lilikuwa ni sehemu ya mazao ya biashara yanayolimwa Chunya, na kwa kweli yalikuwa yanastawi. Lakini baadaye pamba ilikuja ikapata tatizo la funza mwekundu ambao uzalishaji wake ukawa umesimamishwa, kwa maana ya kwamba kusubiria tafiti zingine za kuona namna ya kuzuia hali ya uharibifu wa funza mwekundu. Kwa hiyo tukabakiwa na zao la tumbaku ambao kuanzia miaka hiyo mpaka leo bado linaendelea kuwa ni zao la biashara na limekuwa ni msaada mkubwa sana kwa masuala ya kwa uchumi wa wananchi wetu wa Chunya. Chunya ni wilaya ambayo imegawanyika katika tarafa mbili, tarafa ya Kipembawe na tarafa ya Kiwanja. Tarafa ya Kiwanja ni tarafa ambayo kwa sehemu kubwa shughuli zao za kiuchumi ni uchimbaji wa madini na kilimo cha mazao mengine ya nafaka kama mahindi na maharage, lakini si kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tarafa ya Kipembawe ndio tarafa ambayo inalima tumbaku na mazao mengine kama alizeti, mahindi, karanga na mazao mengine.
Afisa mteule wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ ambaye ni mkuu wa wilaya ya Chunya, Mayeka Simon Mayeka, akitupitisha katika historia fupi ya kilimo cha zao la tumbaku tangu kianze kulimwa miongo kadhaa iliyopita. Chunya ni wilaya iliyopo mkoa wa Mbeya ambayo kama ilivyo maeneo mengine yenye hali ya hewa inayoruhusu kustawi kwa zao la tumbaku, wananchi wa wilaya hiyo hasa upande wa tarafa ya Kipembawe wanategemea zaidi kilimo cha zao hilo kama shughuli yao kuu ya kiuchumi. Juhudi hizi kwa ujumla zinafanywa ili kujikomboa kiuchumi kupitia ongezeko la ajira, hasa kwa vijana ambao wengi wao wamekosa ajira rasmi. Licha ya juhudi hizo, wakulima hao bado wanakutana na madhila kadha wa kadha yanayowakatisha tamaa na hivyo kurudisha nyuma harakati za kujikwamua kiuchumi.
Kwa miaka hii ya karibuni zao hili la tumbaku halijatupa kipato, ukizingatia katikati hapo kulikuwa na mvua nyingi, kwa hiyo miundombinu kwa sehemu kubwa iliharibika. Lakini pia changamoto ambayo inaonekana kwa sasa imekuwa haitupi tija ya kulima zao hili, na kwa kuwa pengine kusudi ni kufanya kazi ni kupata kipato, watu wamefika mahala kidogo wananyong'onyea kwa kuwa kipato kimekuwa duni. Swala kubwa ambalo pengine serikali ningeomba, kwa kuwa zao hili sisi tunalitegemea wakazi wa tarafa ya Kipembawe sana, ningeomba kadiri jinsi ambavyo wanasimamia upangaji wa pembejeo, vile vile wasimamie upangaji wa madaraja ya tumbaku.
Pamoja na changamoto zinazowakabili wakulima wa tumbaku wilayani Chunya, wanasema bado wanaendelea na kilimo hicho ingawa katika misimu kadhaa iliyopita kipato chake kimeshuka. Viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika vya Lupa, Igangwe na Bitimanyanga wamewasilisha changamoto zao na kushauri nini kifanyike ili kunusuru zao hilo lisipotee kabisa kwenye ramani ya uzalishaji.
Sisi kama wakulima tunashauri serikali kwanza ituongezee wanunuzi wa kununua zao hili ili tuweze kupata faida zaidi. Lakini pili, pamoja na kutuongezea wanunuzi, lakini kiangalia hata bei za tumbaku zenyewe, hususan hata bei za pembejeo haziendani na uzalishaji na bei yenyewe ya tumbaku. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama kuna uwezekano ijaribu kuongeza bei ya tumbaku na kusimamia vizuri.
Chama kikuu cha ushirika cha zao la tumbaku wilaya ya Chunya, CHUTCU, ni moja ya nguzo muhimu katika kuhakikisha zao la tumbaku linazidi kushamiri na kuwatetea wakulima. Juma Shish ni kaimu meneja wa CHUTCU. Amesema katika wilaya ya Chunya na Songwe chama hicho cha ushirika kina jumla ya wanachama 22 na wakulima zaidi ya 5,000.
Hawa wanachama shughuli zao kuu ni kilimo. Kwa hiyo sisi ni waratibu wakuu wa shughuli zao kimasoko. Sisi tunafanya kazi, maana yake kwenye masoko kule tunahakikisha tunatafuta bei ya pembejeo, tunawatafutia pembejeo sisi, tunawatafutia soko la tumbaku sisi, tunawasimamia wauze tumbaku zao kwa madaraja yanayohitajika sisi. Kwa hiyo tunatoa huduma za ugani sisi. Kwa hiyo ndio shughuli zetu. Mshukuru rais wetu kwa sasa hivi anapigania sana kutufungulia masoko kupitia waziri tuliye naye sasa hivi wa kilimo Bashe. Kwa hiyo masoko yamefunguka.
80% ya mapato ya halmashauri yatokanayo na mazao huchangiwa na zao la tumbaku, kama anavyofafanua mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika wilaya ya Chuma, Cuthbert Mwinuka, na mkuu wa wilaya hiyo Simon Mayeka.
Na jumla ya wakulima 6984 kwa mwaka huu wameshiriki kilimo cha tumbaku. Kati ya wakulima hao wanazalisha jumla ya tani milioni 10 za tumbaku ambazo mauzo yake huwa ni zaidi ya dola za Kimarekani 14,000. Sasa kilimo hiki kinaingiza fedha nyingi sana kwa wakulima, na fedha hizi ndizo zinazofanya maisha ya wakulima yawe rahisi kwa tarafa ya Kipembawe, licha ya changamoto nyingi ambazo zinakabiliana katika uzalisha tumbaku. Lakini jambo la kwanza kwamba wakulima wamepata zao la kulima ili waweze kuinua mapato yao. Lakini jambo la pili ni kwamba ushuru wa halmashauri kwa upande wa Kipembawe unategemea sana ushuru kutokana na tumbaku, na halmashauri kwa mwaka inapata zaidi ya bilioni 1 kutokana na ushuru wa tumbaku.
Tumbaku ni zao ambalo kwa halmashauri imekuwa likiingizia fedha nyingi kama ambavyo nimetangulia kusema bilioni 1, ikiwa sambamba na dhahabu. Kwa hiyo tumbaku imekuwa na mchango mkubwa sana kwa namna hiyo. Kwa msimu huu tumekuwa na mnunuzi mmoja ambaye ni anaitwa Premium, ambaye amekuwa ananunua tumbaku ya kwa dola 1.64 bei ya wastani. Tulipofanya ufunguzi wa masoko haya, wakulima walikuwa wana hofu sana na bei, lakini bei imekuwa nzuri angalau si ukilinganisha na kipindi kingine.
Lakini kwa kutazama changamoto hii, tayari serikali imekuja na mikakati kadhaa ikiwa ni pamoja na maono ya kuongeza ununuzi wa zao hilo katika msimu ujao wa kilimo 2022-2023.
Sisi kama mkoa tumeshirikiana na wenzetu wa Wizara ya Kilimo kwamba yule mnunuzi atakuja kwenye mkoa wetu. Tuliokuwa tunawakimbia wale wanunuzi makanjanja, wananunua tumbaku yetu wanakwenda kuificha Zambia, wanaiuza kule, wanakuja kwa mikono mitupu, wanasema hatuna hela. Tuliwakamata, tuliwaweka ndani, tukawapiga na kata funua, wakarudisha hela kidogo, baadaye wakakimbia na hela zetu. Na sasa hivi serikali inaendelea kulipa hela za tumbaku. Nadhani mmeona wizara kupitia wizara yetu hii kupitia Mheshimiwa Waziri Bashe na naibu wake Mheshimiwa Mavunde wameamua kulipa ile changamoto ambayo wanunuzi hawakulipa fedha zile. Wameweka utaratibu maalum wa kulipa pesa. Hela zinafika hazifiki? Basi makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeweza kusikia kilio cha wakulima wa tumbaku wa nchi ya Tanzania, lakini sisi watu wa wilaya ya Chunya, hasa tarafa ya Kipembawe ambao tunalima, tumeweza kuona kwamba tumeweza kumpata mwekezaji mwingine ambaye ataweza kushindana na kampuni iliyokuwepo, kampuni ya Ami Holdings Company Limited, ambao tayari mwaka huu wa fedha, mwaka huu ambao sasa hivi wa msimu ambao tunaendelea nao, wameweza kununua Takriban tani 10,000. Lakini sisi kwa wilaya ya Chunya tayari tumeshawakaribisha ili waweze kufika, ili waweze kuingia kwenye msimu ujao wa kilimo, kuhakikisha kwamba matukio ya wakulima yanaweza kuongezeka, lakini pia bei inaweza kupanda zaidi, lakini upandaji wa bei utaweza kuchangia zaidi kuweza kuongeza ushindani kwa kampuni iliyokuwepo na kampuni mpya, kuhakikisha kwamba zao hili sasa inaenda kumkomboa mkulima wa wilaya ya Chunya.
Baada ya kuifungua nchi, wamekuja wawekezaji, na mmoja ya mwekezaji aliyekuja ni mwekezaji mzawa, anatokea hapa hapa Tanzania, kampuni inaitwa Ami Holdings, ambao wameanza kununua tumbaku msimu huu kwa mkoa wa Mbeya, ambako Chunya ndo mnaongoza kwa uzalishaji. Hapa nataka tani 30,000. Mkuu wa mkoa ameshazungumza naye, amewasomea barua, amemwalika aje.
Haya ni mafanikio na changamoto kwa wakulima wa zao la tumbaku wilaya ya Chunya kutokana na majibu mazuri ya viongozi wa serikali, na ni matumaini ya wakulima wa zao hilo kuanza kufutwa machozi.